Kubwa sana, fumbo kubwa la ukombozi wetu, yaani sadaka ya Bwana Yesu Kristo msalabani, sadaka ya Kristo msalabani, ambapo alijitolea hata kumwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha uzima wa roho. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha uzima wa roho. Wakristo jamani, tujitahidini sana kumpendeza Mungu, Mungu wetu, kwa kutenda mema na kushiriki misa zetu kwa mioyo safi safi sana. Misa takatifu ni adhimisho la fumbo kubwa sana, fumbo kubwa sana, fumbo kubwa la ukombozi wetu, yaani sadaka ya Bwana Yesu Kristo msalabani, sadaka ya Kristo msalabani, ambapo alijitolea hata kumwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha uzima wa roho. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha uzima wa roho. Tuachane na makando kando ya duniani yatutengayo na Mungu wetu. Tuishi kufuatana na mafundisho ya Kristo tupatayo kwenye maandiko. Misa takatifu ni adhimisho la fumbo kubwa sana, fumbo kubwa sana, fumbo kubwa la ukombozi wetu, yaani sadaka ya Bwana Yesu Kristo msalabani, sadaka ya Kristo msalabani, ambapo alijitolea hata kumwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha uzima wa roho. Hivyo tushiriki kwa uhai katika misa, kwani misa takatifu ni chombo cha